Toka kuuza mitumba Afrika Mashariki mpaka kuwa mshika fedha wa Korea Kaskazini. Huu ni mkasa wa kipekee wa Ramon Abbas au Hushpuppi sehemu ya 5. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Kwa hiyo baada ya kutoa huu mrejesho, Akwete akamuuliza Ramon nini kinafuata. Ramon akamjibu kifuatacho ni kusubiri, wanatakiwa kusubiri na ndani ya siku kadhaa. Ana hakika lazima yule Mwarabu atawatafuta. Na akiwatafuta tu hapo ndio inaanzia hatua mpya ya kuchota hela nyingine. Kwa hiyo wakasubiri. Wakasubiri siku ya kwanza. Wakasubiri siku ya pili. Siku ya tatu simu ya Ramon ikaita. Yule Mwarabu alikuwa anapiga. Na hapo ndipo hatua mpya ya mchoro ukaanzia. Yule Mwarabu akamweleza Ramon kwamba kwa muda wa siku mbili amekuwa anajaribu kufanya muamala wa kuhamisha fedha zake toka kwenye akaunti yake hiyo ya Wells Fargo, ambayo walimwekea hela yake ya mkopo, lakini muamala haufanikiwi. Japo balance ipo ya kutosha dola milioni 15.33. Akamuomba Ramon amwelekeze labda kuna procedure anakosea kwenye huo mchakato wa kuhamisha muamala wake. Kwa hiyo wakawa wanaongea kwa simu huku yule mfanyabiashara akiwa anaingia kwenye akaunti yake akimuelekeza Ramon hatua kwa hatua ili aweze kuhakiki kwamba anafuata hatua zote na hakuna mahali ambapo anakosea. Kwa hiyo kwa pamoja Mwarabu akafanya mchakato wote wa kuingia kwenye akaunti yake mpaka kufikia hatua ya kufanya muamala. Huku akimuelezea Ramon ambaye anamsikiliza kwenye simu. Lakini alipofikia hatua ya kufanya muamala wa kuhamisha fedha, muamala ukakataa tena kama ambavyo imekuwa inatokea kwa muda wa siku mbili zilizopita. Baada ya kutokea tena kwa tatizo hilo, Ramon akamuuliza yule mfanyabiashara kama amemalizana na IRS baada ya mkopo wake wa dola milioni 15 kuwekwa kwenye akaunti yake. Yule Mwarabu akamuuliza Ramon kumalizana na IRS kivipi, mbona hafahamu hilo swala. Ramon akamueleza kwamba kwa kuwa lilikuwa ni jambo la kawaida, hivyo moja kwa moja alidhani mfanyabiashara huyo anafahamu, ndio maana hakumwambia swala hilo siku zote. Sasa IRS ni mamlaka ya mapato ya Marekani kama TRA hapa Tanzania. Ramon akamtumia linki ya mtandao huyu Mwarabu ili ajisomee mwenyewe hicho anachomweleza ili asione kama ni maneno yake yeye. Vijana wa Ramon wakiongozwa na yule Chibuzo walikuwa wametengeneza kurasa feki za kimtandao za tovuti maarufu ya Wikipedia. Ile linki ambayo Ramon alimtumia yule Mwarabu ilikuwa ukifungua inakupeleka moja kwa moja mtandaoni kwenye kurasa inayoonyesha kwamba ni kurasa ya Wikipedia. Lakini uhalisia ni kwamba ukurasa huu ulikuwa ni feki. Haukuwa ukurasa rasmi hasa wa mtandao maarufu wa Wikipedia. Ulikuwa umetengenezwa na vijana wa tehama wa Ramon wakiongozwa na Chibuzo nchini Nigeria. Ukurasa huu ulikuwa unazungumzia kitu kinaitwa Non-US Resident Withholding Tax. Kwa hiyo yule bwana alipoifungua ile linki tu aliyotumiwa na Ramon, akakutana na maelezo ya Wikipedia kuhusu hiki kitu, kwamba kuna kodi ya namna hiyo anapaswa kulipia ule mkopo wake ambao unahesabika kama kipato alichokipata ndani ya Marekani, lakini akiwa kama si mtu mkazi wa nchi hiyo. Huyu Mwarabu alipouliza ni kiasi gani anapaswa kulipa, Ramon akamjibu kwamba ampe dakika kadhaa aangalie kikokotoo kisha atamrejea kumpa majibu. Baada ya dakika kadhaa Ramon akampigia simu Mwarabu na kumweleza kwamba kwa kiasi cha dola milioni 15 alizopokea, anatakiwa kulipa withholding tax ya dola 575,000. Mwarabu akahamaki. Akang'aka kwa nini kodi ni kubwa namna hiyo. Ramon akamjibu kwamba ni kwa sababu hela aliyoipokea kwenye akaunti yake ni kubwa pia.
Mwarabu akauliza kama haiwezekani hiyo kodi ikakatwa toka kwenye hela aliyopokea kwenye akaunti yake. Ramon akamwambia haiwezekani sababu hayo malipo anatakiwa kuyafanya yeye mwenyewe toka mfukoni, na hayafanywi automatic na mfumo wa serikali. Na kwa hivyo yeye Mwarabu hawezi kufanya hayo malipo toka kwenye ile hela iliyopo benki, yaani ile dola milioni 15 feki. Kwa sababu ni kama vile bado hana access na hiyo hela japo iko kwenye akaunti yake mwenyewe. Kwa hiyo anapaswa kulipa hiyo kodi kwa fedha nyingine tofauti na ile dola milioni 15 iliyoko kwenye akaunti yake. Karibia siku nzima Ramon na Mwarabu walikuwa wanajadili namna gani hii kodi ilipwe. Kwa mujibu wa jumbe za maandishi toka kwenye simu ya Ramon, ambayo iko mikononi mwa vyombo vya usalama, inaonyesha kwamba kuna muda huyu Mwarabu alitoa wazo kwa Ramon kama anaweza msaidie akwepe hii kodi kabisa silipe. Lakini Ramon akamweleza kwamba ndiyo maana IRS wana block access ya kufanya miamala kwenye akaunti yake baada kupokea fedha nyingi hivyo. Tena kwa mtu ambaye si mkazi wa Marekani mpaka pale ambapo atalipa hiyo kodi. Mwishoni wakafikia mwafaka kwamba Ramon akamweleza yule Mwarabu kuwa ataongea na mabosi zake kuona kama benki yao wanaweza kushare sehemu ya hayo malipo ya kodi. Lakini akamsisitiza kwamba hana uhakika kama mabosi zake watakubali au la. Kwa hiyo na yeye Mwarabu ajitafute halafu kesho yake ampe jibu. Kama ni kiasi gani labda anaweza akajitutumua akilipe alafu hicho kingine yeye Ramon awashawishi mabosi zake benki yao ilipe. Basi bwana, ikawa usiku, ikawa mchana. Kesho yake wakawasiliana tena. Mwarabu akamweleza Ramon kwamba amejitahidi kujikusanya kadri awezavyo, na uwezo wake umekomea kwamba ataweza kulipa dola 440,000 tu. Na hivyo akaomba dola 135,000 inayosalia Ramon awashawishi mabosi zake benki msaidie kulipa. Mwanzoni Ramon akajifanya kama kukataa kama najaribu kumshawishi walau alipe dola 500,000. Lakini Mwarabu akamweleza ukweli wake kwamba hiyo ndiyo hela pekee alionayo. Ramon akamwambia ampe masaa machache afikishe hilo swala kwa mabosi zake. Baada ya kama masaa mawili hivi Ramon akampigia simu Mwarabu. Akamweleza kwamba mabosi zake wamekubali. Yaani yeye Mwarabu alipe dola 440,000. Na benki inayompa mkopo watalipa dola 135,000. Ramon akapendekeza kwamba malipo hayo yalipwe na kampuni inayomwakilisha huyu Mwarabu. Wakumbuka mwanzoni tulizungumzia kampuni ya West Lord Financial Services ya nchini Kenya, inayomilikiwa na kijana Kwete, ndio ambao walisaini mkataba na huyu Mwarabu. Na kwa hiyo hao West Lord Financial Services ndio walikuwa wanamwakilisha rasmi kisheria na kwenye mchakato huu wa utafutaji mkopo. Kulikuwa na sababu mbili za msingi sana kwa nini Ramon alikuwa anataka malipo yafanyike kwenda nchini Kenya na si moja kwa moja kwenda Marekani. Sababu ya kwanza kwa nini Ramon alikuwa anataka fedha itumwe Kenya ilikuwa ni kwamba IRS ni mamlaka ya mapato kama ilivyo TRA. Kwa hiyo wana mifumo yao na akaunti zao za kufanya malipo. Kwa hiyo kama yule Mwarabu angelipia fedha moja kwa moja kwenda IRS, maana yake ni kwamba hiyo hela wangekuwa wametoa sadaka. Sababu uhalisia ni kwamba Mwarabu hakuwa anadaiwa na IRS na wala hakuwa amepokea kipato chochote. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Ramon asisitize malipo haya yaende Kenya. Sababu kule Kenya wale West Lord Financial Services walikuwa na mkataba wa kisheria kabisa na Mwarabu, na ilikuwa inaingia akilini kama wao wakilipa hiyo kodi kwa niaba ya mteja wao. Kwa hiyo kama hayo malipo yangetumwa Kenya, ilikuwa inawapa wao akina Ramon mwanya wa kuweka hiyo fedha mfukoni, na kisha kugushi stakabadhi za kibenki kuonyesha kwamba malipo yamefanyika kwenda IRS. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza kwa nini alikuwa anamwambia fedha itumwe kwenda Kenya. Sababu ya pili, hela hii ilikuwa inatakiwa itumwe kwa haraka.
Kama ambavyo nimeeleza hapo awali, haikutakiwa Mwarabu apate wazo la kutaka kufanya mwenyewe malipo kwa IRS. Sasa Ramon ni bingwa kufungua akaunti mpya kwenye benki za kimataifa tena kwa kutumia njia ya udanganyifu. Lakini kutokana na uharaka wa swala hili, chaguo pekee lilikuwa labda hela itumwe kwa mpenzi wake Morayo jijini New York au askari wake mwanadada Agbabiaka. Lakini alikuwa anahofia akaunti za benki za watu hao zikipokea tena miamala mikubwa kwa mara nyingine tena kutoka kwa nchi ya Qatar kwa sababu zisizo za wazi, inaweza kuibua red flags toka kwa mamlaka za Marekani. Kwa hivyo, suluhisho bora zaidi kimkakati ilikuwa ni fedha hizo zitumwe Kenya. Kwa hivyo Ramon akamweleza Mwarabu kwamba atume hiyo hela kwenda nchini Kenya, kwenye akaunti ambayo hapo awali alifanya malipo kipindi cha mwanzoni. Mwarabu akamweleza Ramon kwamba anafanya kwanza muamala wa dola 300,000 sababu hizo tayari anazo mkononi. Kisha kiasi kinachosalia cha dola 140,000 atakamilisha siku chache zijazo. Ramon akamwambia Mwarabu hakuna shaka afanye muamala. Hivyo Mwarabu akatuma jumla ya dola 300,000 kwenda nchini Kenya. Na ndipo hapo sasa kitumbua kikaingia mchanga. Yaani mchoro ukaingia ukakasi. Hii hela ilipopokelewa tu kwenye akaunti ya Okatch and Partners, Akwete akamtaarifu Ramon kwamba hela hii ataiweka mfukoni yeye peke yake na hakutakuwa na mgao. Kwa sababu hela iliyopita Ramon alibakia nayo yote yeye peke yake na hakupitisha mgao. Akwete akamweleza kwamba kwa sababu yeye alitumia hela ile peke yake, na yeye hela hii iliyotumwa sasa hivi ataikunja yote mfukoni peke yake bila kupitisha mgao. Ramon akamsisitiza sana Akwete kwamba hayuko sahihi. Huu mchoro bado ni mbichi na ana mkakati wa kumchomoa hela zaidi Mwarabu. Kwa hiyo hata hayo mashimo mashimo ya ile hela ambayo yeye alitumia peke yake, watayajazia kadri hela nyingi itakapoingia toka kwa Mwarabu. Ramon akasema kwamba yuko tayari kwa hela zitakazoendelea kuingia yeye apate mgao kidogo, na wao wakina Akwete wapate mgao zaidi kufidia. Akamweleza kwamba si sahihi kwa yeye Akwete kukunja mfukoni hela yote hiyo dola 300,000 peke yake, kwa sababu kuna watu muhimu walihusika kwenye hii kazi na mpaka sasa hawajambulia hata sentano. Mfano Chibuzo yule aliyoko Nigeria anayeongoza timu ya vijana wa Tehama. Ramon akamweleza kwamba ni vyema hata yeye asipewe chochote kwenye hiyo hela iliyoingia. Lakini walau Akwete atume dola 100,000 kwa kina Chibuzo na vijana wenzake. Akwete akashikilia msimamo wake kwamba hii dola 300,000 anaiweka yote mfukoni peke yake na yeye Ramon atajua namna gani amalizani na vijana wake wa kina Chibuzo. Huu ulikuwa ni mtihani mkubwa kwa sababu kwenye muda huu huu Akwete akiwa anaharibu mambo, yule Chibuzo naye alikuwa ameanza kumsumbua Ramon, akitaka apewe mgao maana kazi tayari ilikuwa imeingia hela ya kutosha. Jumla karibia dola milioni 1 mpaka sasa. Ubaya ni kwamba Ramon alilenga hela iliyotumwa Kenya ndiyo mgao wa vijana wake wa Tehama walioko Nigeria. Lakini Akwete alikuwa ameweka msimamo kwamba yeye hatotoa mgao kwa yeyote kwenye hiyo hela. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.